Mambo mazuri kama haya basi muda mwingi utayapata hapa hapa kwenye kipindi hiki cha madrasa. Lakini kuna swali hapa ambalo kihakika ni vyema basi tumuulize shekhe. Shekhe amezungumzia suala zima la yule ambaye anataka kwenda hija, basi ni vyema akawa na afya njema, awe na fedha. Je, shekhe, kwa wale ambao wana fedha, wana afya njema na bado hawataki kwenda kuhiji kwa sababu wanazozijua wenyewe, sheria inasemaje shekhe?
Sheria inatuzungumzia sisi kwanza, tunatakiwa tuwakumbushe. Mfano wake ni kama yule mtu ambaye kwamba hana kigezo cha kumzuia yeye kuswali au kufunga. Ni haki yetu sisi kwanza kumwambia bwana, una wajibu, buni alislamu ala khams, shahada, kuswali na mengineyo. Na yeye sheria inamwambiaje? Inamwambia tu unafanya makosa, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wewe amekuweka katika fungu la kuweza kutekeleza ibada ya hija. Je, uendi kuhiji kwa sababu hutaki? Uendi kuhiji kwa sababu hujui? Au huendi kuhiji kwa sababu unaona haina ulazima? Au kama wengine wanavyosema bado sijaitwa. Kuna neno hilo mtaani huko, nitakwenda hija lakini bado sijaitwa. Hapana, lazima nafsi yako uisemeshe. Tunachomwambia sisi tuongee naye kwa njia nzuri kabisa ya hikma na weledi, aone kila mmoja kwamba anapaswa, kwa sababu yeye anao uwezo wa afya, anao uwezo wa pesa na njia iko salama na amani, apate kuona yeye ana umuhimu na wajibu wa kwenda kuhiji.